Sasa kutokana na ile ahadi ambayo aliweza kuiweka Rayvanny Vanny Boy katika interview yake miezi mitatu nyuma, yani kama kawaida tutasahau yote, lakini katika zile interview za msingi kutokana na kule kunukuu kwa wasanii katika majibu yao, basi tunazidi kuyazingatia. Na kumbuka aliweza kusema kwamba pengine mwisho wa mwaka wa Disemba, yani kiuhalisia anatarajia kuweza kufunga ndoa pamoja yeye na Fahyma Fahyvanny kutoka Tanga. Ukisikia nyumba mganga, nyumba ya shoga, basi unaambiwaje mwisho wa mwaka itakuwa ni nyumba kati ya Rayvanny au nyumba ya Fahyma. Yani ukisikia wawili wawili, basi couple is done kwa upande wa mwisho wa mwaka wa 2023. Kwa hiyo kila mmoja anazidi kusubiri ile full surprise ambayo Rayvanny aliweza kuiweka kama ahadi. Na unaambiwaje, alama ya mtu mnafiki basi lazima itaweza kuwekwa katika sehemu ya uongo. Basi Rayvanny kama mwaka utaweza kupita, basi zidi kumweka katika lile kundi la kusema kwamba pengine aliweza kuropoka au kuweza kutafuta kiki au pia ili mradi tu aweza kuweka attention ya watu kuzidi kusubiria mwisho wa mwaka atafanya nini. Japokuwa pengine ndio maana imekuwa ni moja ya big plan ya kibiashara ya kuweza kuachia nyimbo yake mpya, kwa sababu iweze kujulikana tayari ameweza kuachia ngoma yake, lakini pia unaambiwaje still katika mwisho wa mwaka ataachia ngoma. Kwa hiyo isije ikawa ni moja ya kuweza kutake attention ya mashabiki kuweza kusubiri kama je, kweli ataweza kumuoa dada yetu Fahyma au ndo zilikuwa mbwembwe au ndo kutafuta kiki na skendo ili mradi aweze kuzungumziwa. Lakini maneno yake Rayvanny Vanny Boy yaliweza kunukuliwa, lakini pia yaliweza kudukuliwa rasmi kabisa na kuweza kuyawekwa katika moja ya mitandao, na ikiwa ni moja pia ya hifadhi ya maneno, ni kwamba alizidi kusisitiza ni kwamba lazima mwisho wa mwaka aweze kumuoa dada yetu Fahyma, lakini bado muda utaongea na utasema.